Matthew, washa kunibeba ujinga wewe. Ah, washa kunibeba ujinga wewe.
Huyu we kataza huyu mama.
Wewe
Kataza huyu mama.
Acha usimpige.
Huyu mama ni wa wapi?
washa kunibeba ujinga.
Acha.
Mumeokota wapi hawa wanawake?
Wachana na mama yangu.
Mbona unanibeba ujinga?
Wachana na mama yangu.
Kwa nini unanibeba ujinga wewe?
Mama.
Ah, uliniasha na mimi tulikuwa tumezaa na wewe.
Make orders.
Imagine.
Ukaenda kutafuta huyu. Mbona haukumzarisha na yeye mkuwe na mtoto wenu?
Yeah, ni mke mwenye heshima. Ana heshima.
Mkaenda mkaibia kamjukuu kangu.
Hello hello guys, mazola kap Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kwa tunafaa, mjua Kenya tunafanya. Guys, unajua mimi nimeleta mama ya Pricky manze, pia nimeleta mama ya Judas, pia Judas yako hapa hivi. So unaona mambo ni mingi manze, na ndio nataka tujue ilianzia wapi. Umeelewa?
Matthew, ni wewe. Hiyo miaka yote. Huyu ni Matthew, huyu ni my ex.
Anajua, ananijua.
Hai.
Wewe ni my ex. Huyu ni baba ya msichana wangu.
Na ulikuwa unanikataa.
Huyu ni baba ya msichana wangu Pricky.
Sasa unasikia anaeleza vizuri vile walipanga.
Aya, ile ukora ulikuwa nayo na ujeuri ujeuri bado hujaiasha?
Vile walipanga ndio anaelezea.
Bado hujawahi asha? Eh?
Unataka kusema nini?
Nakwambia si wewe ni my ex. Wewe ni bwana,
Vile yule msichana amesema.
Yaani
ulikuwa bwana yangu na tukazaa na wewe huyu msichana wangu.
Vile walipanga tu ndio amesema.
na ulikataa mpaka mtoto wake.
Na ulikuwa unanikataa.
Eh.
Ulikataa mpaka mtoto Matthew.
Matthew, hujawahi asha hii ukora ukora?
Hey.
Hujawahi asha?
Mom, imagine alikuwa
Huyu mama ana maneno mingi.
Huyu na akaniasha sababu ya mashida.
Yeah.
Kama mimi nimeenda kibarua ya kufua nguo, hiyo siku nikirudi nikapata ushachukua nguo zako na umeenda.
Imagine, alafu ulikuwa unanikataa.
Sahi ni wewe mzee, ni wewe.
Kai. Kai.
Yaani ni wewe Matthew kaniasha na mtoto mdogo wewe.
Hiyo ni tabia yako iko namna hiyo. Hey.
Usijaribu kunishika wewe.
Unakuja kupigana huyu?
Wewe, wewe,
Unataka kupigana?
Acha kupiga.
wewe, mimi nitakushapa.
Unataka kupigana?
Unapiga mama yangu.
Wewe jaribu,
We mzee.
Mama hapa
Heshimu bibi yangu akiwa
jaribu wewe.
ukweli.
hapa.
Hakuna heshima hapa, hakuna
Bibi yangu.
Hakuna heshima sasa.
heshima. Wewe unajua vile ulinifanyia, ukanizarisha lakini haukusaidia kulea.
Usilete maneno ya kuharibu ndoa. Usilete maneno ya kuharibu ndoa. Unasikia?
Ulinizalisha na
Nilikuambia ukweli
Usiharibu ndoa.
haukusaidia kulea.
ulifika.
Usiharibu ndoa.
Wewe si
Nilikuambia mama
Mamangu hakutaki.
hapa hakuna ndoa, hapa hakuna ndoa.
ulifika hiyo yote.
Mamangu hakutaki.
Huyu ni mkora.
Hey.
Huyu ni mkora.
Wachana na hawa.
Na kwanza nataka kujua mjukuu wangu alikuwa anafanya nini kwa nyumba yenye mnaishi na huyu.
Hebu mama
Hey.
Hey, juu kila kitu najua kupitia
uulize hiyo swali.
Oh.
Dorcas.
So sisi ndio tulikuwa tunakuangalilia mjukuu huyu ndio ulikuwa unasaidia
Wewe washa
Hii mambo
kutuangalia mjukuu.
kuongea na madharau madharau wewe mwanaume.
Hawa
yote ulikuwa
Wewe washa kuongea na
mama ni watu very
unaelewa.
madharau madharau.
responsible.
Hii mambo yote ulikuwa
This
Mjukuu wangu alikuwa anafanya nini kwa
unaelewa.
family looks very
nyumba yako?
Mom.
responsible.
Ai.
Wewe uko unajua kwenye mtoto wako wako na huyo juu kwenye mtoto wake yako.
Wewe Matthew.
Si tumemleta hapa aseme kama ni ukweli mlikuwa mna
See, you're saying
Mnajuana.
date.
you're not my father. So ulikuwa unasema wewe si baba yangu.
Na si amesema ukweli.
Yaani mpaka saa hii unakataa.
Si ameeleza ati anamjua huyu.
Huyu washa nierezee.
Ana
Unaona huyu?
Hebu msikize.
Mimi nikiwa msichana msichana na huyu akiwa kijana kijana, tukakutana, tukajuana na tukaanza maisha.
Ehe.
Kwa bahati nikabarikiwa na mimba.
Ni wewe sio mimi. Ya huyu, ya huyu.
Ukapata mimba ama ukabarikiwa? Ongea kabisa.
And
Eh.
Nikapata mimba yako nikiwa msichana msichana.
Ahe, hapo sasa.
Mimba ilikuwa yako.
Eh.
Wewe washa
siongeleshe
Mimi sina mimba.
kuongea na
mamangu hivyo.
Yaani
madharau wewe.
Okay.
Yaani hujaiasha hiyo ujeuri ujeuri na kujifanya unajua
unakataanga kila kitu wewe Matthew.
Ambia huyu, ambia huyu.
vitu. Huyu mzee kwanza ni mkora. Wewe ni mkora.
Wewe ni
So
Unajua
askari, unanishika.
aliwaacha.
akaniwasha huyu.
Ai, pole, pole.
Hata hakunisaidia hata kulea, hata
Usihurumie magaidi.
Ujiongeleshe,
Usihurumie
hakunisaidia kulea huyu
kuongea na
magaidi.
msichana wangu.
Alienda huyu akiwa primary ama alienda akiwa na
Huyu alienda huyu msichana akiwa grade 7.
Oh, wakatuacha sasa,
Hey.
Sasa ni mtu
wakaniacha.
Kwa hivyo ni ukweli Pricky ulikuwa unajua baba yako.
wa grade 7 akujui, mtu wa grade 7 akujui.
Yes.
Eh.
How can I forget your face?
Yaani
I
Oh,
Matthew.
remember you.
sasa wewe ni wakina huyu.
Wewe washa maswali ya madharau
Yaani
Stop pretending you
wewe.
unajifanya fanya aje
don't
Washa kwa
wewe?
know.
maswali ya madharau.
Unajifanya aje wewe hapa?
Mimi tulikuwa na mtoto mmoja na huyu.
That was my son.
Huyo ni mjukuu wangu.
That was my son.
Na huyo ndio
Huyo ni
Ndo nilikuwa nataka
ninajua.
mjukuu wangu. Na kwanza mimi nataka kujua, kumbe hiyo nyumba mlikuwa wewe ndio ulikuwa bwana ya Dorcas.
Sasa hii ukora ingine hii ingine ya mjini ndio sio nilikuwa, huu ni mke wangu.
Huyu ni bwana yangu.
Wewe.
Huyu.
Huyu ni bwana yangu.
Hii magaidi ingine
Huyu ni mkora.
Eh.
Huyu nakwambia ni mkora.
sielewi. Unasikia boss? Tafadhali hawa wajieleze ni wa wapi na
Usiniite hawa. Usiniite hawa.
Mama, sikia venye
wasiingilie ndoa yetu.
Niite Mama Pricky.
anatuongelesha.
Matthew, unajua Mama Pricky.
Niite Mama Pricky.
Hiyo ndio kitu tumemleta hapa.
Si umeniambia huyu ni Mama Pricky?
Hey.
Kuja tumkae.
Huyu anajua mpaka usichana wangu.
Sijakwambia. Sijakwambia.
Umeniambia huyu ndio Pricky na huyu ndio mama yake.
Ninakuuliza swali.
So nimewajua.
Oh,
Nimewajua.
Washa kujifanya.
Hata sisi tulikujua miaka mingi sana. You're my father. Stop
anawajua.
Na huyu ni
lying.
Unawajua.
bibi yangu.
Yaani unataka kusema
Si umenielezea ni
Unawajua.
wewe mwanaume unataka kusema
Mama Pricky, nimejua.
Nakuelezea mimi.
mtu mumelala na yeye, mumezaa na yeye, hunikumbuki? Ama ni nini? Ama ni kung'ara nimeng'ara ama ni nini?
Anajifanya mama.
Unadhani wewe peke yake ndio umezalishwa kwa hii dunia?
Uko na kasoro ya.
Ai, Matthew, Matthew.
You have problem in your head.
Unajua niko na
Problem.
Ako na ka problem kwa kichwa yake.
watoto wangapi? Sasa utakumbuka watu wote mpaka wa area yenyu.
Matthew. Matthew.
Na wa mjini.
Ama sasa hii ni venye amechange sura ama sura imechange kidogo.
Ai, amechange.
Mm?
Amechange.
Mm.
Amesema mimi ni mzee sasa, unaona
Umechange.
Mm.
ananiconfuse na huyo kijana anasema na
Mbona amechange?
Mom, hata
yeye
Lakini kama
Lakini hata kama amechange, mimi siwezi sahau baba mtoto wangu.
mzee wetu.
Hiyo ni kitu nayo siwezi sahau. Mathi, washa kunibeba ujinga wewe.
Sasa
Ah, washa kunibeba ujinga wewe.
huyu we kataza huyu mama, kataza huyu mama.
Wewe
Acha usimpige.
Huyu mama ni wa wapi?
washa kunibeba ujinga.
Acha.
Mmeokota wapi hao wamama?
wachana na mama yangu.
Mbona unanibeba ujinga?
Wachana na
Mmeokota wapi hao
Kwa nini
mama yangu.
wamama?
unanibeba ujinga wewe?
Umetoa wapi hao wamama?
Mom.
Ah, wewe unanibeba ujinga. Ah, huyu mzee.
Umetoa wapi hao wamama wakuja
We.
Ah, wewe
kuharibu familia za watu?
Wewe acha.
unanibeba ujinga wewe.
Wewe hata wewe ni unaharibu. Wewe una familia, unajua uchungu wa familia.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kwa nini unaleta mabibi wa kuharibu familia za
Ah, wewe
nilikuambia ukweli.
wenyewe? Wewe mko pamoja na
Yes,
Mam, namkumbuka.
mko pamoja na hawa.
nilikwambia babako ni kitu baya sana.
Wewe twende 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 twende.
Twende wapi?
Hakuna mahali unaenda.
Twende wapi?
Huyu hawa ni wakora wa
Nataka
Ukweli hapa.
tauni hawa.
kujua kwa nini mlikuwa mnakaa na mjukuu wangu kwa nyumba.
Huyu mama namjua huyu, mfanyi biashara.
Eh?
Hawa ni wakora wa
Ulikuwa
Mfanyi biashara gani? This is my
kawaida wa huyu.
Tulia tu. Tutakuja kwa huyu tuwaulize
Hakuna, wewe bado ni
Wewe
maswali.
umaraya. Ni umaraya uko nayo.
unataka nani? Unataka nini sasa wewe?
Washa zako.
Unataka nini?
Hakuna kitu mamangu
Hakuna.
Na ni nini?
anataka.
Na fujo yako ni gani?
Anda na huko.
Yaani unawajua.
Huyu ajielewi.
Tulia, tulia basi, tulia.
Twende.
Tulia.
Boss, hii mambo wachana
Ah, huyu mzee ako na ujinga mwingi sana.
Wacha tuongee na huyu.
nayo. Na usikaribie familia yangu tena.
Sawa, sawa.
Usikaribie familia yangu.
Sawa.
Nilikuambia ukweli
Ulilipwa na hawa.
Hapa hakuna familia, hapa hakuna hii
ukitizama
Ulilipwa na hawa.
familia, hakuna familia.
Umelipwa na wao.
Hawana mtoto hata mama, hawana mtoto.
Tulia.
Unaenda kuiba mjukuu wangu, unampelekea Dorcas.
Sasa hata hawajui kwenye mtoto wao wako.
Tulikuwa
Aya,
Mtoto wako.
tunajua.
tuko na mtoto wetu already.
Utajuaje mpaka bwana yako?
I have my son already. I have my son.
So
Mtoto wako
Let it be clear.
wacha
akipotea mpaka
mtoto yenu
tuongee na Judas
umjui.
Nani alisema alipotea?
na mama Judas sasa.
Shame on you.
Wacha tuongee na Judas na mama Judas.
Ah.
Ni sawa.
Sio jaribu kuongea na wamama wangwana.
Yaani huyu Matthew, hii mambo yote.
Sio unaenda kuokota tu watu hivi
Tulia.
Nyamaza, ni mimi naongea.
unawaleta.
Ni mimi naongea.
Haya utaleta vita.
Nyamaza. Nilikuambia Mama Pricky akiingia hapa aseme ukweli. Sasa hapo ndio mwisho wangu na wewe.
Ah, sasa hata wewe mumepanga na
Sawa, tulieni basi.
Yaani hakuna kupanga.
Mama Pricky. Wewe
Tunapanga nini?
Acha tuongee na Judas na mama yake.
umepanga na Mama Pricky.
Anapangiwa nini?
Ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kupanga pangwa. Mimi nimepita hiyo miaka ya kupanga pangwa for your information.
Umesema una kanisa ama kibanda?
Yaani ulikuwa uongo yote.
Washa kuniuliza kanisa ama kibada. Saa hii mimi sila wakati uliniacha nikifuafua manguo.
Oba.
Mimi saa hii si ila miaka mzae.
Sasa wewe ni wakufua nguo ama unauza nguo ama una nini?
Washa maswali ya utoto wewe. Washa maswali.
Aeleki Tafuta mama mungwana kama huyu muulize kama kuna kitu.
Tulia. Acha tulia,
Twende
Bwana.
tunakuja kwake, tunakuja kwake.
turudi kwa boma yangu. Na usiokota hawa tuliokota wapi?
Sawa. Sawa, tulia. Wewe tulia.
Bado unataka kukana mtoto wako.
Ah.
Tulia. Haya,
Tulia hapo.
Mzee mjinga.
wewe unajua mzae?
Namjua.
Lazima anijue, nani
Unamjua?
Eh.
anijui?
Tulia, nijua kila mtu anakujua wewe, najua anakujua. Si ndio?
Alafu si ndio?
Haya, huyu ndio ulipokalala na yeye.
Matthew. Huyu
Mm.
Ulilipwa na nani?
ni bwana ya rafiki yangu.
Haya, sawa.
Ah, kwa hivyo hawa ni marafiki.
Mlipiga dili aje?
Usikosanishe urafiki, hawa ni marafiki.
Ni sawa, mbona unaongea basi?
Si hawa ni marafiki wamesema.
Si unyamaze uelewe.
Sawa, tulia basi.
Umemuuliza.
Tulia, tulia. Tulia basi.
Umemuuliza huyu kama ni rafiki wa huyu. Mbona unataka kuingilia familia? Umeharibu familia yetu, sasa unataka kuharibu marafiki.
Nani alikwambia
Ah.
Sasa
dili ya mtoto ilikuwa aje? Nataka useme ukweli.
mimi na Dorcas
Rudi hapa.
Aha.
kama vile tulikuwa marafiki
Mhm.
Marafiki umesikia?
kwa miaka mingi.
Si uachane na hiyo mambo ingine.
Si ungoje eleze basi. Ama uko na makosa?
Kajaribu kutafuta mtoto ikashindikana,
Anajifanya tu.
Mm.
Kuna kitu anaficha.
ikafika tunapiga deal ya vile atapata mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nikakuwa na mtoto nikawauzia.
Sasa huyu mtoto venye uliwauzia, nani alikuja akakwambia utafute mtoto? Ni huyu mzae ama ni mama? Nataka sasa hivi ukuwe open useme ukweli.
Ni mzae.
Mzae ndiye alikuja akakwambia.
Na saa hii nashtuka sana ati Matthew
Mm. Mm. Mm.
Wewe uline
umejua, yani mpaka wale uliwajua Matthew.
si wananijua.
Na huko unaniambia
Wananijua.
ulifanya deal mimi nikuchukulie mjukuu wangu Matthew.
Sasa nitakuelezeaje wale watu wote wananijua? Hey. Kataza wa mama tena.
Yani wewe
Kama ni vita uniambie. Si ndio?
uko hivyo Matthew.
Unataka vita ama kuna habari unataka kujua?
Hebu tulia, tulia, tulia.
Waambie wawe na heshima. Na kuomba tafadhali.
Haya, acha
Wewe vita, kwani unataka kupiga mama yangu mbele yangu eti vita?
Huyu ni mama yako pia.
Unataka vita hapa?
sasa bro, wewe unamjua huyu?
Yani hii yote Matthew ulijua.
Mimi sijui huyu jamaa, sijai muona hata siku moja. Mimi najua tu Mama Pricky, baba yake sijawahi muona.
Mm. Mm.
Sijawahi muona kabisa.
I told you my mom raised me by herself after alitu abandon.
Nitamjua aje na hana baba.
Sasa anakana ati haja wewe ni baba yangu.
Mtoto ya single mother atatoa wapi baba? Ongea na wamama
Hata
Kwani mama yangu
wangwana.
wewe na yani
Tafadhali.
alijifertilize. Hiyo mayai ilitoka wapi?
Naomba tafadhali eh. Nawaomba tafadhali.
Acha tumpe aongee basi, mzee wa boma ongea.
Nawaomba tafadhali
Tumenyamaza
Boma ya nani?
eh.
udanganyane sababu umezoea sana kuongea
Mom.
hebu sema ukweli.
uongo.
Mom.
Nawaomba
Jaribu
Ongea ukweli.
tafadhali.
Yani
kuongea ukweli tumalize hii
Sema kama hao watu
inaweza kuwa unapiga
maneno.
wote unawajua.
deal ukijua ukweli na
Sasa
So mlipiga deal na yeye?
huwezi sema. Na anajua ukweli na hawezi sema.
wamekuwa katekist. Sasa hawa wamekuwa katekist,
Kwa hivyo ulijua wale.
Eh?
nipeane ukweli. Hawa wamekuwa am I confessing here?
Ulijua wale. We ulijua wale.
Huu ni
Eh?
Hebu sema ukweli.
muongo, huu ni mkola.
Ulijua wale.
Si wananijua, si wamesema na huyu anajua hawa ni
Wacha kusema wanakujua.
Kusema tumesema
marafiki.
Wewe sema ukweli kenye unajua.
Hebu sema ukweli.
Kama unawajua useme unawajua.
Mimi ndio naitwa Matthew.
Mzee mkora.
Umelala na wanawake uko huyu siri pia mulilala na yeye ukalipwa.
Huyu ni rafiki ya huyu.
Mulala na yeye.
Na vile marafiki wanakubaliana huwezi ingilia.
Sema yote, sema vile iko.
Na mimi niko hapa To make my wife happy. Akitaka mtoto tutafute. Akitaka kazi ifanywe pale, akitaka hiyo kazi ingine, akitaka kazi kama hii hapana, akitaka kazi kama hii ile
Na hata
Ah,
ingine
hatutaki.
mbona unawakataa?
namsaidia. Tuko hapo.
Kwa nini unawakataa?
Huo ndio ukweli wangu. Kuna lingine unataka kujua?
So huyu sio bibi yako. Hakukuanga bibi yako.
Anasema
Sio kusema, ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Okay, utashinda ukikana nini mzee?
Ati ana
Bibi yako
Eh.
kuna kitu moja.
Matthew.
hamkunipata.
Mpaka saa hii unakaa na mtoto wako.
Mimi hapana kitu kama hiyo.
Si unikane mimi lakini ukubali mtoto wako.
Kitu kama make orders.
Uliniasha na mimi tulikuwa tumezaa na wewe.
Imagine.
Ukaenda kutafuta huyu. Mbona haukumzalisha na yeye mkuwe na mtoto wenu?
Yeah. Ni mke mwenye heshima. Ana heshima.
Mkaenda mkaibia kamjukuu kangu.
huyu ni
Kwa nini wewe haukumzalisha huyu?
Ana heshima. Hana kelele kama wewe.
Heshima gani? Wewe kama unampenda na kama
Kwa hivyo ulikuwa unajua huyu mama.
Unless ukuwe wazimu.
unampenda sana na unamjali, hebu nisikize.
kwa hivyo umekubali
Utakaa na mke kama huyu kwa
Acha
unamjua.
nyumba.
ongea, wacha ongea, wacha ongea, wacha ongea.
Ah, wewe nakuuliza kama vile mimi tulionana na wewe na ukanizalisha huyu mlebo wangu, kwa nini wa stupid?
Oh, huyu ni wako. Unashangaza.
Sababu
Will I stand here to be insulted by these ladies?
Sawa basi.
Will I stand
Tulia.
wewe si
here to be insulted? For your information.
Wacha aelezee, wacha aelezee.
nimeshakuelezea mimi ndio mimi nishakuelezea na washa kujifanya hukubuki
Anjifanya wazimu mama.
Alexa, okay?
juu hata mi
Dunia ikiumbwa.
washa madharau.
Okay.
Unajua mimi nakujua na madharau wewe, na washa ujeuri ujeuri.
Eleza.
Saa hii si ile miaka uliniasha nikifua manguo.
Eleza. Hey, tutakaa hapa boss, tutakaa hapa.
Mam, ni Dorcas anampeanga pesa.
Huyu
Dorcas anampeanga pesa, hana kitu.
So anataka kufua nguo huku.
mimi hata nishakuwa wewe Matthew, vile ulinizalisha msichana wako Pricky, lakini ni sawa uliniasha, lakini hatuko mahali ulituasha.
Deserve.
Oh.
Na kuuliza hivi, badala ya kuenda kuiba mtoto ama kununua mtoto, kwa nini haukumzalisha huyu vile mimi ulinizalisha?
Acha aulize.
So unataka kuzaa tena?
Anakuuliza mbona hukuzalisha huyu basi?
Mimi nakuuliza, wacha kuniuliza swali, nikikuuliza swali nijibu, na washa kukua mjemu.
Mkaiba mtoto wa wenyewe.
Huyu ni
Yaani maji.
Mkaiba
dada ya huyu. Huyu ni dada ya huyu.
Sasa
Ha.
Mam, surely.
wewe mjibu swali.
Wewe ongea.
Si anakuuliza swali.
si usijibu.
Jibu Mama Pricky swali venye anakuuliza.
Huyu ni mke wangu.
Mjibu swali.
Huyu ni mke wangu. Na
Mko na yeye na mtoto mmezaa?
tulinunua mtoto.
Good. Kwa hivyo wewe hamukufanikiwa. Hamukufanikiwa.
Kama alihitaji mtoto, la muhimu ni apate mtoto, apate furaha
Na alituacha Matthew.
Mbona hukumpea basi?
yake.
Mbona haukumpea vile ulinipea?
Wakachukua mtoto wangu.
Kuja tu
Na sasa umekuwa ukimchezea chezea, hakuna kumfurahisha.
La muhimu ni awe na furaha. Na alikuwa anataka familia, hadi hapa mkaingilia, sasa mnataka kuharibu ndoa yake.
Alafu ukaona unitumie mimi, si ndio?
Hakuna doa tunaharibu.
Ndio kufurahisha bibi yako.
Anakula tu pesa
Sasa unataka vita mama?
Ama kufanya vile ulikuwa unataka kufanya.
Anakula tu pesa ya
Unataka vita.
Ukaona unitumie mimi.
Wewe unamjua huyu?
Uliona unitumie mimi ati nikutafutie mtoto.
Sinamjua. Si hata wewe unamjua.
Si hawa ni marafiki. Na sasa kwa nini mnataka kuingilia hawa marafiki?
Sababu this is my mother-in-law.
Ni ukweli. Hiyo mambo yote
So
Wewe hii yote ulijua hawa, ulijua huyo mtoto
Matthew unaijua.
Wewe mama usinigonge.
mwenye nilikuletea ni nani?
Unaona hii mikono yako? Unaona hii mikono yako mama?
Wewe ni mzee mkora sana.
Usianze kutoa.
Huu ni mzee
Wacha kupigana.
Wewe.
Usijaribu, usinijaribu, usinijaribu.
Hebu wacha hiyo maneno mnaleta hapa ya vita wewe.
Unajua kijana
Na wewe ndio
Unaona huyu mama?
yake ako hapa.
umenikosea.
Wewe.
Unajua kijana yake ako hapa.
Umenikosea alafu unaanza
Wacha.
Wewe.
Acha sio vita.
kunichapa.
Usijaribu kuleta hiyo mchezo yako unaleta hapa. Tutakutandika hapa mpaka ushangae wewe.
Kuja umchape.
Wewe.
Acha usimpige.
Chapa huyu.
Sasa huyu ni nani?
Achapo we.
Wewe acha.
Wewe wache hiyo maneno uko nayo. Jibu vitu unaulizwa.
Huyu ni bouncer wako?
Jaribu
Wajibu maswali.
Hapana,
kuniguza tena.
Huyu ndio bwana ya Pricky, msichana wako mwenye ulikuwa
mmepanga wote wakuja wanipige.
Sasa imagine
umeacha.
Na siende kwa
ndio
Niliacha mama yake kama
bwana yake. Oh, yeye ndiye aliacha msichana.
tumejua saa hii.
nani alisema niliachwa?
Kweli ni bure kabisa.
Mimi ndo niliachana.
Wewe.
Usiite mtoto wangu bure.
Tabia ni kama zako.
Sasa kama ameshindwa kukaa na bibi, mnaniletea hizi shida zini. Can you kindly, what exactly is the problem of being here?
Wewe ndio huyu mzee ndiye ameleta hizi shida zote.
Ni huyu aliacha bibi ama ni bibi aliacha?
Wewe Matthew, wewe ndio umeleta hizi shida zote.
Oh, umefundisha mtoto kuacha bwana yake vile
Kora, huyu mzee ni mkora sana.
Wewe ndo
uliacha familia yako.
Sio wewe ndio ulituacha.
ulituacha kwenda.
Actually, if this is your father, yeye ndiye aliorganize hadi kuja kuchukua mtoto wetu.
Yes, huyu ni mbaya sana.
Alafu ananitumia
Haiwezi kosa kuwa hivyo.
Yote hapo sasa.
Unanitumia mimi.
Ile umalaya ulikuwa nayo hujaiacha mpaka saa hizi. Eh?
Mam.
Matthew.
Mam.
Eh?
Sasa
Wewe umekuwa tu wa kuweka na wanawake.
wewe ukikosa haja na kitu, sio watu wote ambao hawana heshima kama wewe.
Mpaka saa hii umewekwa na wanawake. Umewekwa na Dorcas. Umekuwa ukikulia Dorcas pesa yake. Ati unamwambia ni kumsaidia na saa hii uko pale sababu ya ile mali Dorcas yako nayo.
Imagine.
Lakini Dorcas, shanuka.
Imagine. Nimefunguka macho
Kama ako na
Shanuka.
leo.
pesa, pesa zake ni zangu na pesa zangu ni
Huyu ni umbo amejivalisha gozi la
Leo tunaacha,
zake.
kondoo.
hakuna
Mam.
Unasikia?
Huyu hakuna, hapa hakuna, huyu hakuna.
kutoka leo.
Sasa kuna
Mam, wacha tulete daktari.
Tumesema ukweli,
kitu moja
Huyu mzee
tunaachana na yeye kabisa.
unastahili kujua.
anataka aje?
Acha ongee.
Hata ukiharibu Hii boma.
Acha ongee.
Hakuna.
Naona
Mambo yako na wewe
Hakuna mtu anaharibu, ni wewe uongee ukweli.
unataka nirudi kwako. Unanihitaji mimi?
Mambo yangu
Saa hii sikuhitaji. Saa hii I'm happy woman. Saa hii I'm happy woman. Hebu niangalie. Saa hii I'm happy woman. Wewe, saa hii sikuhitaji. Wewe unataka nikuje nikuweke vile umezoea kuweka na wanawake. Sikuhitaji. Sikuhitaji.
Huyu anafanya kazi.
Hafanyi kazi.
Shida yangu unasema ati huyu humjui.
Imagine. Tunaita daktari.
Unataka nimjue?
Tuletee daktari tafadhali.
Na shida
But if this is your father, miss haikosi kuwa yeye ndiye alikuwa ameorganize kuja kutunyang'anya mtoto.
Si daktari anakuja, si tuletee daktari tafadhali.
Alitafuta kuja kuchukua mtoto.
Mam, si tuletewe daktari tafadhali.
Tuletewe daktari. Tuletewe daktari.
Daktari ndo anatatua.
Tuletewe daktari.
Ongelea venye huyu mzee anaongea.
Huyu mzee asha kukanakana maneno.
Mpaka mama akuje kuchukua mtoto.
Mzee ananikataa.
Msafiree tusaidie.
Achana na hao.
Wewe ulijua huyo mtoto ni wa Pricky?
Sikia venye wanaongea.
Ulijua ni wa Pricky?
Sikia wanaongea.
Sasa na nyinyi mlitafutananga aje mkapatana mkafanya hizi madili zote?
Tusaidie.
Hawa ni marafiki.
Tusaidie.
Yaani
Sisi ni marafiki na huyu ni bwana wa rafiki yangu, so tuko close.
Tuingiliane, tusaidiane hawa.
Tusaidie.
Alafu huyu nilimsaidia kupata
Daktari ndiye atatatua.
Huyu mzee amenikataa.
Kama daktari ndiye atatatua. Kama huyu ni ex wangu, huyu ndiye atatatua.
Daktari atasema ukweli.
Daktari
Si amesema mimi si mtoto wake.
Anatafuta wanaume wa wenyewe, muachane. Huyu anatafuta wanaume wa wenyewe.
My mom
Wanaume.
Acha aje na ulimwacha. Anakutafuta aje na ulimwacha?
Wewe unajua huyu.
Namjua hiyo, namjua, lakini kumbe hii
Yote bado wanasema
Haya, nataka useme ukweli.
mipango.
Wangu unamlipia wanawake analala na wao. Mbona ulikuwa unakataa?
Si hata huyu.
Kola.
Hata mama Judas hapa.
Usiongee mambo ya familia hapa kwa wajinga.
Hapana, nimekwambia hii mambo yote tunakuja kuachana.
Unaita wajinga? Ni mimi unaita wajinga? Ni mimi? Ni mimi unaita wajinga? Ni mimi unaita wajinga? Aiya wewe, saa hii si ile miaka uliniasha ya kufuafua.
Hapa nimetulia kwa
Saa hii nitakuwekelea kofi, hiyo macho ina niitupe na huko wewe.
heshima ya mke wangu.
Wewe.
Hakuna mtu
Hapa hakuna familia, hata hapa hakuna familia.
Mama, tulete daktari.
Wacha daktari akuje.
Waneni nyinyi wenyewe.
Hakuna mtu anakutaka hapa mzee.
Mzae, lazima tujue
Wewe upewe mtoto na huyu huyu apewe mtoto.
Mzae.
Yule tuachane naye.
Reason yao ya kuchukuanga mtoto alafu upewe mtoto eti umeuziwa, reason ni gani? Ulikuwa after what?
Nani alitaka mtoto?
Wacha kujifanya ujui.
Ujui?
Si kwani huyu mtoto mlikuwa mnalea alikuwa wa nani? Si ni wangu.
Wote ulijua.
Oh, sisi tulikuwa tunalea
Si ni wangu.
Sababu ilikuwa ni gani?
Na nilishinda nikikuuliza, how did my son end up?
mtoto wa huyu. Your son is.
Who said I was careless? Who said
Nyamaza.
Saidiwa na huyu.
Unaita msichana wangu ni careless.
Bro, unasema aje?
Mimi nashindwa, like if this is your father, why could you come kununua mtoto na unaweza zalisha? Swali tu mimi nauliza, kama anaweza jibu hiyo moja.
Alikuwa after pesa yangu.
Aya, wewe umesema huyo huyo hafanyi kazi.
Anataka nini kwa mtoto
Hafanyi kazi, nimempatia
Hafanyi kazi.
Kutafuta mtoto ni kazi, kuzalisha ni kazi, kujua vile huyu atafurahi ni kazi.
Kwani mtu akulishi? Mtu akulishi ndio upate nguvu ya kupata mtoto.
Hiyo ndio kazi ya muhimu.
So wacha tulete daktari basi.
Tafadhali.
Daktari wa nini?
Akuje.
Ndio hizo vitu zingine pia.
So, umenikataa na unasema huwa hakuwa bibi yako hata siku hata moja, so umetukataa na tena you're not even giving concrete answers as to why my son ended up in your hands.
Kushinda akizungusha
Kuna kitu umesema ni kutupeleka hapa chakara pakara.
I'm a person of a good heart. If there was a careless woman somewhere who could not take care of the child, si tungesaidia huyo mtoto na mtu who is careful, amtake care.
Who told you we were careless? Who told you we were careless? Nani amesema tulikuwa careless?
Sasa wacha tulete daktari, si ndio?
Huyu hajui mahali mtoto wake alikuwa.
Daktari ndio anasemanga ukweli.
Daktari.
Daktari atakuja tu hapa, akuje tafadhali tulete daktari.
Alishindwa kulea mtoto, huyu na yeye akaacha mtoto wake, huyu akafundishwa kuacha mzee vile na huyu aliacha mzee wake, tukachukua mtoto huyu akawasaidia kulea mtoto.
Matthew mpaka saa hii. Matthew.
So kama kuna kitu mko nayo, mnaweza reward huyu mama alafu muende
Mpaka saa hii unakataa.
Sawa.
juu ya kuwalelea mtoto tafadhali.
Tuletee daktari.
Sawa.
Unasikia venye huyu mzee anaongea vibaya hapa, ana behave ni kama anijui, ni kama si alinipata. Shame on you. Tuletee daktari please.
Mreward huyu mama, just a gift, lakini ana mali yake, muambie tu asante, aliwalelea
Hata sisi
We are wealthy.
watoto.
We are wealthy. We are wealthy.
Ni yangu.
Aya, madhe, si ni hivyo?
Mimi nasema daktari akuje hapa atusaidie, sababu huyu mzee kile imejaa kwa roho yake ni uongo, chuki na ujeuri.
Mali yako ni Tusaidie kutulia kwa boma.
Simesikia sahi akisema ati yeye ni mtu wa ni caring. Kama angekuwa caring hangeacha msichana wake. Hata hauna kazi, hata kulingana na vile nakuangalia wewe, hata hauna kazi. Na wacha nikuambie, daktari akikuja
Atakusaidia upate
usikafikiria ati tunarudiana na wewe. Mimi sikuhitaji.
Atafute kwenye anaenda.
Sihitaji.
Atafute
Uende ukatafuta wanawake wengine.
Daktari asaidie huyu apate bwana Ambayo atavumilia hii wazimu.
Mimi sina.
Nobody can tolerate this.
Tony alikuwanga mtu wako.
Anasema hivyo.
Wewe umeshindwa na kutafutia bibi yako mtoto. Umeenda kuimba mtoto kumletea sababu ya ujeuri ujeuri, na ukijua ni Sasa hiyo ni furaha gani?
kufurahi.
Ukaona sasa
Wewe you are useless man. You are useless man. Na wacha nikwambie, hata daktari akikuja aseme usikafikirie unarudi kwangu. Hebu niangalie vizuri. Tazama, tazama uone kama mimi saa hii tunaweza linganishwa na wewe. Nguo unavaa za riganisha, za riganisha. Wewe sirudi kwako na hatuwezi rudiana. Kama unafikiria tunaongea hivi ati turudiane, mimi nataka tu msichana wangu ajue.
Shida ya huyu ni nini?
Na ninataka hawa watu wote wajue ati wewe ni wewe ulinizalisha Pricky.
Daktari, si ndio?
Tafadhali.
Sawa.
Wache kuongelesha mamangu vibaya, hebu mama kuja.
Ukweli ujue.
Wanakubeba aje hao.
Usijaribu kuniongelesha vibaya.
Unataka kuharibu ndoa ya huyu.
Ishaharibika.
Mama, kwani unamtaka?
Ishaharibika.
Mama, hutaki mambo yake.
Mimi sitaki mambo yako. Mimi sitaki mambo yako mimi.
Miaka zote mama umenilea peke yako.
Acha tulete daktari basi.
Tafadhali.
Mimi sikuhitaji.
Mama yangu.
Tafuta daktari ambaye atasaidia huyu kutulia.
Washa daktari, washa akuja
Anakuja pia wewe kukusort, kukutengeneza.
Kuja asaidiwe kutulia.
Sawa.
Sikuhitaji.
Na usifundishe mtoto kuharibu ndoa vile unasema uliharibu ya huyo mwingine.
Achana, wewe ndio ulitu abandon.
Nyamaza wewe.
Wewe.
Usiharibu uwe na
Umesikia sasa venye story iko?
Nimesikia vile iko.
Kuja sasa ndio tuambie kila kitu.
Aseme ukweli.
Hizi vitu zote mbona zilikuwa zina happen. From there Violet alete hizo vitu zingine zenye alikuwa nazo, ndio? Sawa.